Fred Kalonga, nipo na wakili Josephat Mbeba ambao tunamwakilisha mteja wetu Twaha Mwaipaya, na kimsingi mteja wetu alikuwa au yupo chini ya mikono ya polisi kuanzia tarehe 30 Juni 2022, na baada ya kuona kwamba mteja wetu afikishwe mahakamani kama sheria inavyotaka, tuliwasilisha jana maombi ya kutaka apewe dhamana, kwa maana maombi ya writ of habeas corpus. Maombi hayo mimi pamoja na wakili wenzangu tuliyaleta na yaliletwa mahakamani na kusajiliwa kama maombi namba 25 ya mwaka 2022, na yalipangwa leo mbele ya Jaji Mambi, na tumewasivu upande wa Jamhuri kwa maana ya ofisi ya IGP, RPC na OCD na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini hakuna upande wowote kati ya hao wanne uliokuja mahakamani. Kwa hiyo zikawa ni busara za mheshimiwa jaji kwamba hatoweza kuendelea na maombi hayo kwa sababu upande wa serikali haupo, na kwa sababu kesi inahusu upande wa serikali hatoweza kuendelea. Na tukamwomba mheshimiwa jaji basi tuje kwa ahirisho fupi la kesho au saa 9 leo. Mheshimiwa jaji akatuambia kwamba anakwenda safari na tarehe ya karibu atakayekuwepo ni tarehe 11 siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hicho ndio kwa ufupi kilichotokea mahakamani leo.
Upande wa washtakiwa hawajafika. Labda mliwapelekea hati ya wito wa mahakamani na wali respond vipi?
Wamepewa hati ya wito wa mahakamani na kila mmoja amesaini kwa nafasi yake, na ofisi zote kuanzia IGP, RPC, OCD na mwanasheria mkuu wa serikali wote wamesaini na kuweka mihuri yao, na tumewasilisha uthibitisho huo mahakamani, lakini hakuna aliyetokea hata mmoja.
Na hakuna sababu zozote ambazo wamezitaja kwa nini hawajafika.
Hakuna sababu zozote, ndio maana tulikuwa na press kwamba tusikilizwe upande mmoja, lakini mheshimiwa jaji busara zake ndizo zimemuongoza kwamba tusikilize wakiwa pande zote wawili siku ya Jumatatu.